Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Juma Lokole baada ya kuyatinga bwana, baada ya kumnyanyua Harmonize kwenda kumkumbatia Kajala. Kama unavyojua Kajala ni mshikaji wake Juma Lokole pamoja na Paula. Sasa kupitia maendeleo yale ya michuano ya Samia Cup yalikuwa yanaendelea, ambapo tunaona timu ya wanamuziki pamoja na comedian walikuwa wanacheza. Sasa katika hiyo mechi tunaona Kajala alikuwa amekaa pembeni na Paula. Sasa Juma Lokole akasimama na kwenda kumshika mkono Harmonize ili kwenda kumsalimia Kajala. Kumbuka ilikuwa ni kama walikuwa karibu. Sasa akaona sio kesi aweze kumchukua Harmonize na kwenda kumpeleka kwa Kajala. Sasa baada ya kumshika mkono Harmonize, Harmonize naye pia hakumwangusha Juma Lokole, bali aliamka na kusimama na kwenda kumkumbatia Kajala, kitu ambacho inaonekana kabisa kwamba Juma Lokole alikuwa anapenda sana wawili hawa waweze kusalimiana kwa heri kabisa. Sasa inasemekana kwamba baada ya tukio hilo inaonekana imemfanya waweze kukosana na Kajala, kitu ambacho kimeweza kumfanya Juma Lokole aweze kuita waandishi wa habari na kuweza kuomba msamaha kwa yale aliyoyafanya, kwa sababu inaonekana kumletea shida. Sasa aliamua kupiga magoti kabisa kwa sababu kitu ambacho kinaonekana ni kwamba Juma Lokole alikuwa anaona kabisa kwamba hili jambo linaweza likamletea shida. Sasa yeye mwenyewe Juma Lokole inaonekana kabisa kwamba hajapenda alichokifanya na pengine anaomba msamaha kwa wale ambao amewakosea. Hapa nazungumzia Kajala pamoja na Paula, ambapo inasemekana kwamba aliomba msamaha mpaka saa 8 za usiku ili mambo yaweze kuwa vizuri, kwa sababu hawakutegemea kwamba ipo siku Harmonize anaweza akamsalimia Kajala kwa staili ile ambayo aliweza kuifanya. Sasa baada ya kuongea hayo Juma Lokole akasema kwamba kiukweli anajutia kwa sababu anaweza akakosa maokoto. Nikukumbushe ni kwamba hawa celebrity huwa wanatumia wengine kuweza kujipromote, kwa hiyo maokoto anaweza akayakosa. Sasa maoni ya mashabiki baada ya maneno haya Juma Lokole ni kama ifuatavyo. Mmoja kaandika kwamba kwa hiyo Juma ana nguvu za kumuinua Hamo kwenye kiti au Kajala ndo sumaku? Akawa anauliza hilo swali. Mmoja kaandika hii kapo hata Lokole anaipenda kimoyomoyo. Of course hii kapo ya Harmonize na Kajala inaonekana kumchanganya sana Juma Lokole. Mkisema kwamba acha kujishusha sana we mbaya na si wainue kwani huwezi ishi bila wao. Sema Juma ana sifa za kijinga sana. Unaona hata Hamo alikuwa hataki sababu ya ukubwa wake yeye kumdhalilisha tu mwezi. Yani huyu ilibidi awe anapigwa na hizi sifa zake hadi aogope shenzi type. Mwingine anasema kwamba huyu Paula ni mpumbavu mmoja, mbona alichukua mwanaume wa mwenzie bila aibu. Mwingine anasema Paula anaonekana ni mtu wa visasi na kwa hili sijui itakuwaje huko mbeleni, ashakuwa mama. Mwingine akaandika huko mjuaji sana Juma Lokole. Mwingine akipigwa vizuri atasema China ni nani, Juma soa kumwamini. Mwingine sema kuna watu wamekaa Wasafi ila wameshindwa kujifunza kitu kwa Simba la Masimba. Mwingine sema akapewa pesa huyu Juma. Mwingine sema kule ofisini si alisharibu ndio maana. Mwingine akaandika Juma naye hebu tulia, mwache Kajala, mbona hatumuoni huyo bwana China ni jini, usiingilie. Unajuaje moyo kama anampenda Harmonize? Harmonize alikuwa hataki pia. Kaka nikiwa mkubwa nataka niwe kama wewe. Mwingine sema hakuna mtu mgumu kumshauri kama mtu anayekaribia kutapeliwa. Mwingine anasema kwamba huyu asipotumika kama vifuu vya kuchomea moto huko kwa Baba Muumba, mbona naandamana. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.